Mimi ni Matengo niliyetengwa na Mungu kwa ajili ya kuwatenga watu na shetani. Ni Matengo niliyetengwa, kabila yangu hiyo kalili kabisa, niliyetengwa na Mungu kuwatenga watu na shetani. Maana yake maandiko anasema shetani amepopusha akili za watu ili wasimjue Mungu wao. Kwa adui anapopopusha akili yako usimjue Mungu wako amekuleta duniani kwa ajili ya nini. Naanza na hivi, hizi ndizo salamu zangu. Kwa nini nasema maneno haya? Mungu amekuita wewe au amekuokoa wewe ufanikiwe maeneo matatu: kimwili, kiroho na kiuchumi. Haleluya. Lazima ukabiliane na haya maeneo matatu. Sijasema nafundisha nini kwanza. Amen. Amen. Nimejifunza kupitia mtu wa Mungu hapa, na niliibeba hii kanuni wakati anakuja kuanza huduma mahali hapa. Mimi nimepata bahati ya kupata historia tangu alipoanza mpaka sasa tumefikia, na maono haya yanaendelea. Nimetokea Morogoro, ndiko ninakoishi. Nimeoa, nina mke. Amen. So, kuna mwingine anaweza akawa ameoa alafu hana mke. Tunaelewana hiyo kitu? Na hii tabia imekuwa kwa vijana. Mtanisamehe sana vijana. Wanaoa mchana alafu kesho asubuhi wanaacha. Amen. Moja ya shabaha ambazo Mungu mimi alinisaidia katika maisha yangu ni kwamba nilisema sioi bila kujenga nyumba. Kijana au binti, usikubali kuolewa na kijana ambaye hana mji. Anakuoa, anakupeleka kwenye nyumba ya kupanga, mnazaa watoto wanakuwa na roho za upangaji. Ulishawahi kuisikia hiyo? Mnakuwa na roho za nini? Za upangaji, kwamba hamui na roho za maendeleo, hamui na roho za mafanikio, bali mnakuwa na roho za upangaji. Kwa wakati wako wote unakuwa ni mtu wa kulialia kwa ajili ya wazazi wakusaidie ili maisha yako yaweze kwenda mbali. Maana yake hutaweza kufanikiwa kwa sababu ya ile roho uliikaribisha ulipoanza maisha. Uliitengenezea msingi, ndio uliosababisha uyaishi yale maisha. Sema amen. Nimekusalimia vizuri eh? Kuna watu hata hawajapiga makofi, naona wamekasirika. Nasema huyu jamaa, kwa nini mtu Mungu amekaribisha mtu anaongea maneno makali namna hii? Sikiliza. Mwalimu yoyote hawezi kukufundisha wewe bila kukusaidia na kiboko. Lazima kuchape kwanza ili kesho ukumbuke, jana nilipigwa kwa sababu nilikosea sentence fulani. Ndio majibu yako yanakuwepo hapo. Sema amen. Sema amen. Ninawapenda wote kongamano. Chapa makofi yako kama naelewa vizuri. Nataka nizungumze maeneo matatu yanayohusika na maisha yako ulipomwamini Kristo na mpaka sasa. Amen. Tunajifunza kupitia Korinto wa kwanza 15 kuanzia 36 pale, lakini main point yangu iko 41. Kwenye mstari wa 41 anasema kuna fahali ya jua, kuna fahali ya mwezi na kuna fahali ya nyota na nyota. Amen. Lakini anasema hivi, haiwiki isipokufa na kumea tena. Gharama ya kitu chochote kinachoonekana kinaanzia kwenye kufa kwanza, alafu ndipo kifanyeje? Indi lolote unaliweka kwenye ardhi life kwanza, alafu lianze kuchipua, ndipo utapata faida ya kupata mahindi mengi. Ujumbe wangu unasema lipa gharama upate heshima, upate kustahimili au kustahili. Lipa gharama upate kustahili.
Mtu yeyote yule ambaye hayuko tayari kulipa gharama kwenye maisha yake yoyote hastahili mahali popote pale. Muonekano wa mtu yeyote, kufanikiwa kwa mtu yeyote kunatokana na gharama anayoilipa. CJRA imefanikiwa kwa sababu kuna mtu mmoja alilipa gharama ambaye ni baba yetu Bishop Dr. Jovin Mwemezi. Alilipa gharama, kuna mahali aliacha akafanya kitu, ndipo unaona amefanikiwa. Haleluya. Hiyo ni kanuni ya ajabu sana. Kanuni ya ajabu sana. Kwa nini ninazungumza haya mambo? Amekwambia hapa mimi ni mtoto wa Apostle John Lukindo. Mtoto wa Apostle John Lukindo. Ninamshukuru baba yangu alinilea. Alinilea na tarehe 6 mwezi wa 6 nimetoka kuhitimu mafunzo ya Bible School na theolojia kwa ngazi ya stashahada, lakini kupitia kwenye hiyo huduma. Lakini pia ndani ya huduma hiyo mimi ni mkurugenzi wa uchumi na maendeleo taifa Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye eneo la uchumi, yani hapa ndio mimi nimekuwa mfurukutwa. Nilipata hili neno kutoka kwako. Mfurukutwa, sema mfurukutwa. Mtu yeyote anayekufundisha kwa habari ya kutoka kwenye hali ya kuwa hamna na kwenda kwenye hali ya kuwa nacho, ni zaidi ya kukemea pepo lililoko ndani yako. Ni zaidi ya kuvunja madhabahu iliyoko ndani yako. Ni zaidi ya kukuondolea ugonjwa unaokutesa wewe siku zote. Nizungumze kwa upande wa watumishi wa Mungu. Mimi ni daktari, ni profession yangu ambaye nimesoma miaka 5. Mimi ninafanya kazi zote za kuhudumia mwanadamu. Yaani kwa kesi yoyote iliyokuwa nayo mimi nafanya. Jana tulikuwa sehemu moja na rafiki yangu tajiri mmoja mkubwa sana katika ufalme wa Mungu, Laulian Katonda, tukawa tunaenda sehemu na watu fulani. Tukafika nyumba moja ambayo tulitakiwa tulale hapa, akasema mtu wa Mungu, hapa sio pa kukaa, hapa sio pa kukaa. Sasa wenyewe tumewakuta wamekaa kiajabu ajabu. Akasema hapa hapa hapana, hebu tugeuze gari tuondoke bwana. Akaniambia sasa, mtu wa Mungu, umeona pale huwezi kujaribia. Nikamwambia hivi, mimi ninahudumia mwili wa mwanadamu kuanzia unywele wake wa kwanza mpaka kiungo chake cha mwisho. Kwa hiyo siwezi kujaribiwa kwa lolote. Jamani, amen. Ninarudi kwa watu wa Mungu au kwa wachungaji kwanza, alafu nitarudi kwa upande mwingine. Moja ya vitu vitakavyosababisha ufanikiwe katika huduma yako, jishughulishe kwanza wewe binafsi. Simama, fanya biashara, aidha kilimo ndicho kitakufanikisha katika huduma. Tusikae kuambia washirika toa, toa. Mwingine anakuja hana shilingi, wewe ndio unatakiwa umbadilishe ili aweze kuileta shilingi kwako. Jamani, kweli sio kweli? Kuna wengine wanakuja wanatoka mbali, nauli wewe ndio unatakiwa wapatie. Utaitoa wapi? Mwisho wake mshirika akija, ngoja tuombe. Piga magoti nikuombe. Baba, katika jina la Yesu ninaomba umsafirishe salama. Sasa amsafirishe salama, hana shilingi mfukoni, atasafiri salama? Ha? Wapendwa, utaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hauna kitu mfukoni? Si ni vigumu? Haleluya. Niliwahi kwenda sehemu moja kijijini, namkuta mchungaji, eneo linauzwa 120,000 heka hii moja. Alafu yeye ametafutwa kwa mtu mwenye eneo, kapangisha, amejenga hema lake hapa. Anasema Bwana ni Bwana, Bwana hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Umepangisha kwenye eneo la mtu, alafu unaanza kusema napiga wachawi, kumbe ndo mwenye eneo pia naye anahusikaga na hiyo. Si kesho anakuambia ondoa takataka zako peleka mbali, kwa sababu hauna hela. Mwambie mwenzako hela ndio kila kitu. Kama huna pesa utafanya huduma kwa shida.
Utafanya huduma kwa shida. Jamani amina. Jamani amen. Siku moja naombea mtu mmoja na pepo, anasema mimi nakutafuta wewe. Naambia unanitafuta mimi, hela unayo? Namuuliza mwenye pepo, hela unayo ya kunitafutia mimi? Kama pepo unanitafuta mimi, hela unayo? Mimi hela ninazo, ondoka hapa. Akaenda. Kwa sababu ya nini? Hapo tu. Mwenye pesa ni jasiri, aliyefanikiwa ni jasiri. Mtu wa Mungu ukifanikiwa ni jasiri. Lipa gharama upate heshima. Chochote unachokiona kinapendeza kwa macho, ujue kina gharama. Mimi naona hapa haya kwaya wamependeza namna hii, kuna gharama wameitumia. Kweli sio kweli? Au mmeenda kukopa? Mniambie, mmeenda kukopa? Mtu wa Mungu akija akikwambia tunatakiwa tukalipe kule, waambie kule mmeambiwaje? Wamejibu wenyewe, wamenunua kwa hela yao. Haleluya. Lipa gharama ili upate heshima. Kuna gharama ya kihuduma, kuna gharama ya maisha yako ya kawaida. Unapoilipa kuna mahali unafika. Kuna vitu utavifanya vikubwa ambavyo vitaleta ushuhuda juu ya wokovu uliokuwa nao. Usikae tu kufunga na kuomba, sikatai, lakini angalia ni gharama ipi unailipa. Paulo wakati anaitwa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9, baada ya kuanza huduma alishona mahema ili apate pesa, aende Antiokia, aende Korinto, aende Efeso, akahubiri Injili. Hakuwalemea watu. Jamani, amina, haleluya. Roho inayotesa watu ndani ni roho ya umaskini. Kataa umaskini, chukia umaskini. Hakunaga kitu ambacho mimi nachukia kama hapa. Hebu fanya kichwa yako namna hii kwanza. Fanya hiyo kichwa namna hii. Sema ninaisugua akili yangu leo hii, kila mfuniko uliofunika maendeleo uondoke. Sema uondoke kwa jina la nani? Usikae ukajifunika kwamba hiki siwezi, siwezi. Unaweka mfuniko mwenyewe. Funguka ufahamu wako, fuata mema yalipo. Unajua hata Mathayo sura ya 7 anasema omba alafu tufanyeje? Mstari unaofuata, ombeni nanyi alafu mfanyeje? Unatafutia chumbani. Mwili haupendi vurugu, haupendi nini? Kataa sauti ya mwili kukudhoofisha kuyatafuta mafanikio ya maisha yako. Iwe ni mtu wa Mungu, iwe ni mchungaji, kataa mwili kukusemesha kwa habari ya kile ambacho unataka. Tafuta kile ambacho Mungu anataka. Tafuta kile ambacho Mungu anataka, kwa sababu Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi, ili watu wanaokuona wewe ukiwashuhudia waseme, ah, huyo mtu huyo tukiingia hapa kwake maisha yanakuwa. Wewe unafikiri watu wengi wanakuja hapa kwa sababu gani? Wameona mahali hapa ni pazuri. Mtu wa Mungu, mahali hapa pana faida, panalipa alapo na change na baki. Hamjanielewa? Mahali hapa panalipa na change inabaki katika jina la Yesu. Usiogope kuwepo mahali hapa. Mahali hapa pana faida. Anayekusaidia pesa na anayekusaidia mawazo, mwenye mawazo ana faida kubwa, mwenye elimu ana faida kubwa. Wachawi hawata. Wewe unafikiri mchawi anafuataga tajiri? Mchawi hafuati tajiri, anafuata maskini akamlimisha kwenye mashamba yake. Mimi nakwambia hivyo, alafu mtu mmoja anakataa, anasema hamna. Mchawi anatafuta wewe ambao huna kitu, ila ukafanye kazi kwake. Kwani anayeajiriwa ofisini ana kitu? Anayeajiriwa ana kitu? Jamani, mimi mpaka leo hii nilitakiwa niwe mfanyakazi wa hospitali ya wilaya ya Kishapu. Mnaifahamu Kishapu?
Nilikataa mimi kabisa, naletewa hivi, bwana yeye, ajira yako iko wapi? Nikamwambia Kishapu siendi, nitatumikia Mungu, nitafungua elimu ninayo, ujuzi ninao. Mimi nawaambia hivi, mimi nilianza na biashara ya duka la dawa kwa 195,000 mwaka 2013. Ile biashara imelani, imeendesha huduma, nafungua makanisa mpaka sasa na kanisa la 7. Nafungua makanisa, nasafiri, nimesoma kupitia hiyo hiyo uchumi. Kadri linavyoenda, heshimu tu kile unachokifanya na kitunza, kisamini. Usile mtaji. Mwambie jirani yako usile mtaji. Ukianzisha kitu usile mtaji. Wewe ukipita kalanga umepita nazo, maandazi umepita nayo. Biashara umeanza kwa 190,000 na ngapi? Na 5. Mwaka 2013. Vipi? Unaonaje mpaka leo hii? Ingekuwa imefilisika kabisa, si ndio hivyo? Imenunua viwanja, imejenga nyumba, imenisaidia nikaoa. Maana mimi nilioa baada ya hivi vitu vyote. Nikaoa, alafu na vitu vingine nikavifanya kupitia hiyo huduma, vyombo nini, ujenzi najenga kupitia nini? Badilisha ufahamu wako. You supposed to do what you think and go where you want to go. Yanenda pale ambapo unapotaka kufanyaje? Kwenda. Lakini angalia unaenda kwa msingi upi? Kwa mfumo upi? Jamani, amina. Haleluya. Ndio maana nimesema watu wa Mungu, anza wewe kwanza. Usije ukaja kanisani unasema na wabariki, pokea baraka, unatupa kama jiwe, pokea baraka. Watu wanadaka baraka. Wewe unarudi, baba mwenye nyumba anakudai kodi. Ha? Mchungaji wako anadaiwa kodi ya nyumba, na wewe mshirika unadaiwa kodi ya nyumba. Yupi hapa ana nafuu? Tubaki kukemea pepo? Mimi nasema hapa pepo hamna. Wote mko salama katika jina la Yesu. Nasema wote mko salama katika jina la Yesu. Mnahitaji njia. Unahitaji njia ambayo itakupeleka kwenye hatima yako. Lipa gharama kwanza, heshima itaonekana. Mahali popote pale penye utukufu, nyuma yake kuna story. Nyuma yake kuna nini? Tulianzaje pale baba? Mtu mmoja mmoja. Ombea. Unapanga malengo, unapanga mipango, mara kitu kinaongezeka. Ile ni nini? Story. Maisha unayopitia nayo ni story. Kwa hiyo leo hii yeyote aliyefanikiwa kuna gharama alilipa. Kuna gharama alilipa. Wewe unafikiri leo unamzungumzia kwa habari ya Musa, alivyo Musa na alivyofanikisha kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Unafikiri hakuna mahali alilipa gharama? Kuna gharama alilipa. Leo tunazungumza kwa habari ya akina Ibrahim. Akina Ibrahim walikuwa matajiri, walikuwa na ng'ombe, lakini walikuwa na mheshimu Mungu. Jamani, amina. Ukifanikiwa usiache Mungu. Ukifanikiwa usiache Mungu. Kuna watu wakifanikiwa wanamwona mtu wa Mungu pale anasema, ah, mzee vipi? Salama, huyo anapita. Kisa nini? Amefanikiwa. Elimu alisaidiwa wapi? Sijala hii. Sasa mzee vipi? Salama, anapita zake. Anasema huyo alikuwaga, baba anaanza kusema alikuwepo mshirika wangu hapa. Unajua alikuwepo. Tayari kafanyeje? Anaota kiburi. Angalia ni nani alilipa gharama ya mwanzo kukuvusha mahali ulipokwama na kukupeleka sehemu nyingine. Heshimu sana huyo mtu. Sema amen. Hata amina unasahau. Unasahau hata amina. Haleluya. Haleluya. Wamama mpo? Wamama mpo? Ni hatari sana mama yoyote kuwa dependent, kuwa tegemezi kwa baba. Kila kukicha Wewe unaangalia kodi ya meza, weka hapa baba, weka hapa. Leo hata ya mboga hivi mama unashinda hata hela ya mboga. Wakati watu wanahangaika na kuuza vitumbua, kalanga nini, ukipata zile si hela ya mboga unapata. Mwambie baba, nisaidie hela ya kuanzisha biashara. Kukicha asubuhi, kila siku msumbue, nisaidie, nina maono ya biashara fulani nianzishe. Sio ndani unaanza kusema humu ndani kuna mchawi anatuloga. Hakuna mchawi. Ni wewe hujawaza nini tuanze kufanya. Jamani, amina. Mtu mmoja aliwahi kuzungumza kitu kimoja. Wewe una mwanamke anakaa ndani kama utumbo. Ili neno liniumiza. Mwanamke anakaa ndani kama nini? Maana hauhangaiki, haujishughulishi chochote, unasubiri kupokea, kujaa. Alafu baadaye unaanza tena ukatafute tena uje uweke. Si ndio hivyo? Sikiliza. Anza kile ulicho nacho ndicho kitasababisha muujiza. Tunasema hivi, success au economically is a risk taker. Yaani kufanikiwa kiuchumi ni risk taker. Umeelewa? Nimekwambia mimi niliwekeza shilingi ngapi? 195,000, sio? Lakini ikasababisha kajenga manyumba, ikanunua usafiri ninao, ingawa huu wa hivi mkubwa, ha? Unanipeleka kwenye huduma, narudisha nyumbani, sipati shida, sikodishi boda boda, si ndio hivyo? Haya, kanisa nimetengeneza, vyombo vipo safi kabisa, eneo nimenunua kwa thamani ya pesa, nimetoa wapi? Kwenye mfuko, nimewekeza kwenye nini? Kwenye taasisi. Amen. Hii yote ni riski teka. Usiogope kuwekeza hata kama una 50,000. Ukiona wewe baba anasema mimi nianze biashara ya shilingi 50,000, wekeza kwa mama kwanza. Mwambie sasa mama, utakuwa unatengeneza vitumbua hapa na kununulia jiko na kuletea na mkaa, sijui mkaa, sijui gesi, sijui nini, na nunua na vile vifaa vyake. Alafu tunaanza biashara. Ukianza mwambie, ukianza ile ya siku ya kwanza nenda peleka limbuko kwanza madhabahuni. Jamani, amina. Mnafanyaga hivyo? Ile ukianza peleka limbuko wapi? Kumbuka Mungu kwanza, alafu endelea. Ile kingine usisahau zaka yake ya kile unachokifanya. Mungu anasema nitaweka ulinzi, nitamkemea yule anayekula. Atamkemea kwa namna gani? Ataweka roho ya hofu ndani. Hamkemee wewe toka usile pesa ya huyu. Anaweka roho ya hofu ya kutumia pesa vibaya ndani yako. Umeelewa vizuri? Maana yake ya kumkemea iko hivyo. Maana yake unasema kama nilitoa zaka iliyobakia natakiwa kufanya hiki, natakiwa kufanya hivi. Jamani, amen. Anzisha biashara ya duka la dawa ni nzuri. Nikupe hesabu ya kawaida. Nikupe hesabu ya kawaida. Box la amoxicillin lina vidonge 100. Lina pakiti 10. Sawa sawa eh? Sema ehe. Nakupa mahesabu hapa. Sio uende ukawasumbua hao kwenye pharmacy unasema mbona tumeambiwa inanunuliwaga hivi alafu mnatupiga bei. Amen. Sikiliza. Lile box utanunua kwa shilingi 4,000, sio? Kwa shilingi ngapi? 4,000. Lakini mtafute mtaalamu anayehusika na hivi vitu. Hata wewe unaweza. Mwambie jirani yako hata wewe unaweza. Hata kama hujasoma unaweza. Na wapeni hesabu hii. Nitakupa hesabu ya sehemu ngapi? Maana mimi naweza biashara zote. Sehemu ngapi? Anasema huyu mchungaji atakuwa mwilini one. Msikiliza. Mimi nikiamua kuishi rohoni, naishi rohoni. Nikiamua kuishi mwilini, ninaishi mwilini kweli kweli kupitiliza. Rohoni nahama kweli kweli kupitiliza. Sikiliza. Box la amoxicillin utanunua kwa shilingi 4,000, sio? Pakiti yake moja ni shilingi 1,000. Katika pakiti 10 unapata shilingi ngapi? Tupige hesabu. Eh? Elfu ngapi? 10,000. Wewe umenunua kwa shilingi ngapi? 4,000. Una faida shilingi ngapi? 6,000, si ndio hivi eh? Aha. Ukiwa na boksi 5 Una 60,000, 30,000, si ndio hivyo? Wewe umenunua kwa 20,000, faida umepata 30,000. Achana na ile mtaji. Umebaki pale ulipo au umeenda mbali? Eh? Okay, unaweza ukaniambia mimi nahama hivi, ndio natoka hivi naenda kwingine. Naenda na muda. Unaweza ukasema mimi siwezi kufungua duka kwa haraka, si ndio hivyo? Boksi moja au tuseme katoni moja ya juice, tuseme kama afya, sio ile ndogo zile, wanauza shilingi ngapi? I mean itakuwa 7,000, 7,000 na sio? Eh? Haya, wewe ukipata hela nenda kanunue katoni hii, angalia tu zisi expire mapema. Au viberiti kanunue ile dozen ya 500, sio? Moja unaweka ndani, ina viberiti 12 mule. Si ndio hivyo jamani? 12 eh? Unachukua ukaweka. Ndio maana nikwambia hivi, lipa gharama upate nini? Heshima. Weka ndani, usiweke kwenye frame, weka wapi? Ndani. Kachukue tena kilo moja ya sukari, weka ndani. Kesho tena weka. Hakikisha unapata kilo 50. Haujanunua mfuko mzima, umenunua sio? Unaweka wapi? Ndani. Viberiti mweka ndani, kingine weka. Kesho unavitoa, unavidisplay sasa kwenye frame yako. Watu watauliza mtaji umepata wapi? Umefanikiwa. Maandiko yanasema ufahamu mwema katika Mithali unaleta upendeleo, na ufahamu kwa mwenye nao ni mti wa uzima. Tunachohitaji ni brain wash. Ufahamu wako usafishwe. Usisubiri mpaka kitu kikubwa kisababishe makubwa. Anza kitu kidogo, hapo utamshinda adui wako wa maisha yako. Adui wa maisha yako kumshinda, usipende kufanya kitu kikubwa kinaibuka ghafla. Hii lile ni kaburi. Kaburi peke yake linachimbwa siku hii na linafukiwa siku hii. Anzisha kitu kidogo ambacho una malengo nacho, una mikakati nacho. Alafu kitu kingine ni kukataza hiki. Kuna walokole, sema walokole. Baba alikuwa anasema nini? Walokole wengi. Anafungua duka lake leo asubuhi, anaanza kuzunguka. Baba, katika jina la Yesu, nazungushia moto hapa, nazungushia moto kwenye biashara yangu, nazungushia moto. Hivi mwenye mapepo atakuja kununua kwako sabuni? Au niambie, atakuja kununua sabuni kwako? Kwako umezungushia moto, anaangalia pale kwa nani? Kwa John, siendi pale, moto unawaka. Ana hela yake iko mfukoni, anaenda kununua kwa Mwajuma, anasema Mwajuma ananiloga. Anakuroga saa ngapi? Wewe umemloga. Tunaloga wateja sisi wenyewe. Alafu kitu kingine, kuwa na lugha nzuri. Kuwa na lugha nzuri. Amen. Zungumza na watu vizuri. Tengeneza mazingira yako vizuri na watu. Connection yako na watu itakupa profit, itakupa kufanikiwa, itakupa kuinuliwa, utaenda mbali. Usilalamike kwa habari ya njaa, kwa sababu meno unayo, unahitaji.